Alikuja naye. Unamwona Yesu anakuja kwa mujibu wa Biblia, anatajwa majina manne. Majina mangapi? Nataka niyachore leo, alafu niwapeleke kwa mujibu wa Biblia ili muweze kupata kuona, sawa eh? Yesu anatokea duniani. Alipotokea tu duniani, Yesu akajiita mwana wa nani? Akajiita mwana wa Adamu. Mwana wa nani? Mwana wa Adamu. Jina lake la kwanza. Jina la pili Biblia inamtaja kama mwana wa Ibrahim. Mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim. Sawa eh? Jina lake la tatu anataja mwana wa Mungu. Mwana wa nani? Wa Mungu. Jina lake la nne akaitwa mwana wa Daudi. Mwana wa nani? Mwana wa? Mnanielewa teule? Sasa nataka hapa tuende taratibu ili mlipate, sawa eh? Ili siwapite hapa. Yesu anakuja anaitwa mwana wa Adamu. Mwana wa? Anaambia mwana wa Adamu ameandikiwa kwamba ataenda Yerusalemu, atakataliwa na makuhani na wa. Umeona vizuri? Anatumia mwana wa, lakini Biblia hiyo inamtaja kuwa ni mwana wa Ibrahim. Sasa nataka nione baadhi ya maandiko machache ili niwadhibitie wakati tunapokwenda kwenye Ufunuo, sawa eh? Fungua Mathayo mtakatifu, sawa eh? Mathayo mtakatifu sura ya 9 mstari wa 6. Hebu tusomee hapo. Inasemaje?
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Eh? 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 Umeiona hiyo? Mwana Adamu anayo amri ya kusamehe nini? Dhambi duniani. Huyo ni mwana wa nani? Yesu anajizungumza. Nataka sasa kumbukeni hapa tunaendelea kuchora hilo jina la yeye. Umeelewa vizuri hapa? Mwana wa Adamu anayo nini? Amri ya kusamehe. Unaona mwana wa Adamu anatajwa hapo eh? Fungua hiyo Mathayo 12 mstari wa 32.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu hatasamehewa,
Eh? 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 Atasamehewa, yes.
bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Atasamehewa. Umeona hiyo? Anatajwa nani hapo?
Mwana wa Adamu.
Siku ile niliwaambia tafsiri ya hilo andiko ni hii. Yesu ni Yehova Mwokozi. Yehova mimi ni niko. Yehova mimi ndiye. Yehova mimi ndi, lakini ni Mungu mwenye kuokoa, sio kuhukumu. Sasa alipovaa mwili alifananishwa na mwana wa Adamu. Na nielewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu pale mwanzo Yesu hakuwa mwana wa, rudi kwenye Biblia, mwana wa Adamu alikuwa nani pale mwanzo? Fungua Mathayo, fungua Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu tusomee. Nani alikuwa mwana wa Adamu pale mwanzo?
Mwanzo.
Mwanzo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanamume na mwanamke aliyewaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Hapo hapo. Nani alikuwa mwana wa Adamu? Hivi mnanielewa? Hapa inatajwa Mungu aliwaumba. Hapa tumechora mchoro mzima kwamba Yesu ni na, si mnanielewa vizuri? Mungu aliwaumba. Ndio maana nikamwambia hakuna mahali kokote kwenye Biblia unaweza kuthibitisha kwamba Yesu pale mwanzo alikuwa mwana wa Mungu. Hakuna hilo andiko. Yesu alikuwa ndiye Mungu mkuu. Hivi mnanielewa teule? Alikuwa ndiye Mungu nani? Mkuu. Kwa mwana wa Adamu. Kwa hiyo Adamu aliumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mwana wa Mungu pale mwanzo alikuwa nani? Alikuwa Adamu. Hivi mnanielewa teule? Mmenipata vizuri hapo? Ndivyo ilivyokuwa. Yesu hakuwa mwana wa Mungu pale mwanzo. Hakuwa mwana wa Mungu, alikuwa ndiye Mungu mkuu. Ndio maana nataka niwaonyeshe hizi kanuni, sawa, ili mzipate. Huyo mwana wa Adamu, kwamba pale mwanzo Yesu anakuja anasema mwana wa. Sasa nimewauliza, mwana wa Adamu pale mwanzo alikuwa Seti. Na Seti ndiye alizaliwa na Adamu kwa sura na mfano wake.
Wa Adamu. Na Adamu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Mnanielewa vizuri? Nani alikuwa mwana wa Mungu pale mwanzo? Adamu ndiye alikuwa mwana wa Mungu. Na mwana wa Adamu alikuwa nani? Alikuwa Seti. Na uthibitisho fungua Luka sura ya 3 mstari wa 38. Ndio maana nataka niwaambie haya yalikuwa ni michoro ya kufananishwa. Ya kufananishwa tu. Yes.
Wa Enoshi.
Wa Enoshi.
Wa Seti.
Sasa hapa angalia. Tunaanza mbele kurudi wapi? Wa Enoshi.
Wa Seti.
Seti manake Enoshi alizaliwa na nani? Na Seti.
Wa Adamu.
Seti alizaliwa na nani? Na Adamu.
Wa Mungu.
Na Adamu aliumbwa na nani? Nani alikuwa mwana wa Mungu? Sasa Yesu anakuwaje mwana wa Mungu? Yesu alifananishwa. Sawa? Huko mbele utapata jawabu. Alifanani na mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni wewe mteule. Baada ya anguko upokee wokovu. Yesu alishuka kwenye eneo lako ili urudi mahali pako. Ndio maana alijiita mwana wa Adamu. Na kwa nini mwana wa Adamu? Mwana wa Adamu alikuwa Seti. Aliumbwa, amini, alizaliwa na Adamu kwa sura na mfano. Manake wewe leo unapaswa kuwa sura na mfano wa Kristo hapa duniani kwa mwenendo na tabia. Na nielewa vizuri. Kwa nini Adamu pale mwanzo nilikwambia alikuwa na ukwasi kwa njia ya ufunuo. Yesu akaitwa mwana wa nani? Mwana wa Ibrahim. Sasa niwaulize pale kwenye kitabu cha Mwanzo, nani alikuwa mwana wa Ibrahim? Sasa Yesu anakuwaje mwana wa Ibrahim? Wateule nisikilizeni hapa. Iweje leo Yesu awe mwana wa Ibrahim wakati mwana wa Ibrahim alikuwa Isaka? Hivi mnanielewa? Mungu alikuwa anatengeneza picha ya ufanano ili aje atengue dhambi ili mwanadamu arudi kwenye hatua mambo mangapi? Mwana wa Ibrahim, ili mwanadamu arejeshewe haki ya ile nguvu ya uzima aliyopoteza. Ndio maana nikakwambia Ibrahim ndiye mwana wa Ibrahim alikuwa Isaka. Mwana wa Adamu alikuwa nani? Seti. Mwana wa Ibrahim alikuwa Isaka. Isaka akasamehewa kuchinjwa pale kwenye mlima Moria. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka 14 utaona tukio la kutolewa dhabihu. Hivi mnaelewa teule? Haya. Yesu akaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Yesu alifananishwa na mwana wa Mungu. Unanielewa? Alifanana ili aje arejeshe. Wateule mpo? Mstari wa 26. Hebu nisomee hapo. Nataka muone kitu hapo, sawa eh? Naomba hapo usipitwe, sawa? Lisikupite hapa, yes.
Na juu nisome.
Endelea.
Na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake.
Sikiliza hapo. Maandiko yanasema alionekana mfano wa mwana wa. Nilikwambia Yesu alipokuja duniani kuita mwana wa Adamu alifananishwa, kwa sababu yeye alikuja kama Mungu Yehova Mwokozi, lazima aje kwenye anguko ili, lakini yeye Biblia inasema wazi alifana.
Kwa mfano wa. Kwa nini maandiko yanasema pale mwanzo Yesu hakuwa mwana wa Adamu? Pale mwanzo mwana wa Adamu alikuwa Seti. Mnaelewa? Twende taratibu, tutaelewana tu. Yesu alipangua haya mambo na nitawapeleka muone hatua kwa hatua. Iweje leo aitwe mwana wa Adamu? Ni kuna siri imefichwa hapo. Pale mwanzo mwana wa Adamu alikuwa nani? Umeelewa vizuri? Mnanielewa? Fungua. Hiyo ni Ezekieli ngapi? Ezekieli 1:26, sawa eh? Fungulia kitabu cha Nabii Danieli sasa. Danieli sura ya 10. Sawa eh? Mstari wa 18, hebu isome hapo.
Kisha mmoja mfano wa mwanadamu akanigusa tena akanitia nguvu.
Sikia hapo. Mfano wa nani? Hivi mnaelewa? Biblia huwa inapotumia lugha zake ni prophetic language, ni lugha za kinabii. Kila andiko unaloona kwenye Biblia na namna yake lina tafsiri yake. So umeelewa vizuri hapo? Anasema mmoja mfano wa Yesu. Kwa nini ilibidi atoke kwenye ile nguzo aje atengue ili Adamu arudi mahali pake? Ilibidi lazima achukue nafasi ya Adamu. Na nafasi ya Adamu ilikuwa ndio nafasi ya Seti. Adamu alivyoanguka na Seti akaanguka, kwa sababu wote sisi tulitokana na nani? Na uzao wa Adamu. Adamu ndiye aliyeanguka na Adamu, Seti akachukua anguko. Leo ndio matokeo ya ulimwengu wote, ulimwengu wa anguko, ambao Yesu ilibidi aje atengue dhambi ili sasa wewe urudi pale ambako ulikokuwa. Kwa hiyo Yesu alifananishwa tu. Elewa vizuri hapo. Alifananishwa tu. Kwa sababu pale mwanzo Yesu hakuwa nani? Hakuwa mwana wa Adamu. Hakuna andiko unaweza kunithibitishia. Bali utamuona kabisa pale mwanzo yeye nani? Ndiye Mungu. Fungua Yohana Mtakatifu 1. Mstari wa kwanza, eh? Somea hapo.
Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Umeona hapo? Kwa pale mwanzo neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Sasa unamwambiaje neno awe mwana wa Mungu? Pasipo shaka watu wamekosea, yaani kuna kitu watu walikosea. Wameyaingilia maandiko mahali ambako sio pa, wakayaweka mahali ambako hayakai. Ndio maana leo upotofu mkubwa umetokea duniani. Mnanielewa teule? Sasa nataka muone hoja ambazo Yesu mwenyewe alizipangua. Yeye mwenyewe aliyopangua. Fungua Biblia yako. Sawa eh? Fungua kitabu cha Mathayo, sawa eh? Mathayo mtakatifu, sawa eh? Sura ya 22. Sawa eh? Sura ngapi?
22.
Mstari wa 41. Sawa eh? Mpaka 45. Hebu nisomee hapo.
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo?
Sikia hapo, mwaonaje habari kuhusu habari za nani? Yesu, angalia, Yesu unaona Mungu ana akili nyingi. Ukianza kutembea naye ndio utajua kama ana akili nyingi. Sasa angalia hao Mafarisayo wako mwilini. Tayari unabii ulitoka kwamba Kristo atakuja. Umeelewa vizuri? Sasa Yesu anafunua nini Kristo tafsiri yake.
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi.
Wakamwambia Ni wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho Bwana
kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana,
Bwana. Hapo hapo Yesu anawaambia kama Kristo ni mwana wa Daudi, imekuwaje Daudi katika roho aseme Bwana? Yaani mtoto aitwe Bwana alafu Daudi asiitwe Bwana. Mnaelewa vizuri hapo? Hivi mnanielewa? Yesu alikuja na awaeleza kwamba yeye ni nani. Yesu alifananishwa na mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Ili kuleta tafsiri ya nne ya kutengua nini? Yaani kurejesha mamlaka kwenye kanisa. Lakini yeye alikuwa ni mfano tu, anafananishwa. Alifananishwa tu. Wote mnaelewa? Haya, Yesu aliitwa, maandiko yanasema aliitwa mwana wa Mungu. Sawa eh? Lakini pale mwanzo tumeona kwenye Biblia. Umeelewa vizuri? Luka sura ya 3, Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 38. Tumeona mwanzo pale nani alikuwa mwana wa Mungu? Adamu.
Tukachukua na ile Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nani alikuwa mwana wa Mungu? Ni Adam. Umeelewa vizuri hapo? Iweje Yesu aitwe mwana wa Mungu? Fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka 4. Sasa tuone hapa Yesu anafananishwa. Kwa nini Yesu alikuja kutengua dhambi? Ilibidi aje kwenye anguko. Ndio maana yeye alikuja kwa mfano, kwa kufananishwa. Somea hapo.
Kwa maana Melkizedeki, huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu
Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu
kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu, alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
aliye juu, yes, aliyekutana na Ibrahim amina, akambariki, Kwani fungu la 10 anapewa nani? Ni Mungu peke yake. Endelea.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho
hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho
wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
wa uhai wake, Hivi Biblia hamuisomi wateule? Amefananishwa na nani? Kwa nini Paulo anaandika? Anajua nabii wa Bwana alikuwa anajua katika siri za ufalme. Yesu alifananishwa na majina haya manne. Alikuwa anatabiri kwa njia ya maumbo siri za ufalme juu ya mwanadamu kurejeshewa ufunuo wake. Umeelewa? Mwanadamu kurejeshewa, yani kurejeshewa uzima wake, sawa eh? Kupitia mwana wa Ibrahim, sawa eh? Yani Isaka. Na leo vizuri hapo. Mwanadamu anarejeshewa nini? Nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu. Umeelewa vizuri? Na mwanadamu anarejeshewa mamlaka kwa mfano mwana wa Daudi. Yesu alifananishwa tu. Ndio maana nawaambia ujumbe wa siku za mwisho lazima umtangaze Yesu kuwa ndiye Mungu mkuu. Kwa sababu ndivyo yalivyo maandiko yanavyosema. Sio mimi. Ni Bwana anafunua mambo haya. Ndio maana leo watu wanang'ang'ana kwamba kuna baba yake. Biblia hiyo, unganisheni maandiko. Yesu alifananishwa. Ndio maana Yesu anawauliza, sawa, Waebrania, mwaonaje kwa habari ya Kristo? Kwani alikuwa mwana wa nani? Wakasema mwana wa Daudi. Akasema sasa kama Daudi katika roho alimtaja ndio bwana wake, iweje aitwe mtoto? Umeelewa vizuri? Aweje mtoto? Hivi mnanielewa? Sasa tunarudi kuona huo ufanano wa Mungu. Unajua Mungu, mimi nampenda Yesu kwa sababu ana akili kupita kitu chochote unachowahi kuona. Yaani anapochora michoro yake ni kama vile unaweza kuona kama ni dhambi. Umeelewa vizuri? Lakini yeye anachora mambo yake anaenda. Sasa angalia. Ukitaka Yesu uone kwamba alifananishwa na haya, niulizeni swali hapa. Sawa? Biblia inasema Yesu alitoka kwenye ukoo wa Daudi. Baba yake aliitwa nani? Baba yake aliitwa nani? Yusufu hakuwa baba yake Yesu. Nisikilizeni vizuri hapa. Yusufu hakuwa baba yake Yesu. Yusufu anataka kumwacha mwanamke akimbie, ana mimba, haijui ilikotoka. Malaika anamtokea anamwambia, sikiliza, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, chukua mkeo, kuna kusudi la Bwana, mtoto atakayezaliwa huyo mfalme. Sawa eh? Umeelewa vizuri hapa? Ndio nataka nikueleza, alifananishwa. Mbegu yake haikutokana na mbegu yoyote ya mwanadamu kati ya hao wanne. Mnanielewa? Watu mnanipata? Alifananishwa na mchoro huu ulitoka kwenye Agano la Kale. Sasa nani waonyesha? Fungua Kumbukumbu la Torati. Unajua vitu vingi bwana Mungu ananifunuliaga mpaka nabaki namwambia Bwana, mbona wewe ni mkuu sana. Fungua Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la nini? Unajua Bwana Mungu fundi sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 25. Sawa eh? Utaanza mstari wa 5 mpaka 10. Sikiliza vizuri hapa. Sikiliza vizuri, angalia ufananisho. Umeelewa? Mungu anauchora kwenye maumbo kuonyesha ufananisho wa roho utakavyokuja. Umeelewa vizuri hapo? Ehe, endelea.
Watakapoketi pamoja mtu na nduguye, mmojawapo akafa,
Mmoja wapo akafa,
wala hana mwana wa kiume, mke wa yule aliyekufa asiolewe nje na mgeni. Nduguye yule mumewe amwingilie, amweke kwake awe mke.
Nduguye mumewe. Na iwe yule mzaliwa wa kwanza atakayemzaa amfuate nduguye.
Hapo hapo. Nisikilizeni hapo. Unajua Mungu kuna michoro mingine anaichora mpaka unamshangaa. Anawaambia Waebrania, mtu na ndugu yake mmoja ana mke alafu akafa bila kuleta uzao. Anasema yule mke yule lazima atwaliwe na ndugu, yani yule jamaa ya karibu, ili yule mwanamke mtoto wa kiume atakayezaliwa, mtoto yule wa kwanza, basi yule mtoto alifuate jina la yule ndugu ya, ili amuinulie nini jina, ili lile jina lisifutwe kwake wa Waebrania.
Jina.
Mnaelewa? Yesu alikuwa anachora hili jambo kwamba atatokea, sawa, kwa mfano huo, mbegu ambayo inatokana na mtu mwingine ili kuleta uzao wa nani? Wa Ibrahim. Unanielewa? Hapa mjalipata. Mmelipata hilo?
Bado.
Unaona mchoro huo? Mungu anatumia maumbo. Ukiangalia unaweza kusema ni dhambi, lakini hii ilikufa baada ya Kristo kuja. Ndio maana leo hutakiwi kuoa mke nani? Wa ndugu yako. Biblia inakataa. Umeelewa? Mchoro wake ulikwisha kufa. Na niliwaambia Mungu anapovaa umbo, kanuni zote za maumbo zinafanya zinakufa. Yesu alipochukua umbo, kanuni zote za maumbo zinafanya zinatoka kwenye maumbo zinaenda wapi? Rohoni. Kwa huwezi kurudi kule, kurudi kule utakuwa umerukwa na akili. Mungu alikuwa anatumia mchoro huu kuonyesha kwamba yeye atakuja kwa mfano wa kufanana. Kwa yule mtoto alikuwa anazaliwa anaitwa kwa jina jile, kwa ilikuwa mbegu yake. Ilikuwa ya kwake. Kwa nini anaitwa kwa jina lake? Ulikuwa Mungu alikuwa anachora mfanano kuleta siri ya mambo mangapi? Mambo manne. Ndio maana Yesu alifananishwa tu na mwana wa Adamu. Alifananishwa tu na mwana wa Ibrahim. Alifananishwa tu na mwana wa nani? Kwa nini mwana wa Mungu pale mwanzo alikuwa Adamu? Na alifananishwa tu kwa mwana wa Daudi. Ndio maana unakuta anatokea ndani, mwelewa vizuri, lakini hakuna mbegu yoyote unaweza kunyonyesha kwenye maandiko ile mbegu ilitoka kwa Yuda. Ni Mungu alikuja katika ufunuo. Roho alileta ile mbegu kwa njia ya ufunuo Bwana.
Amina.
Alafu mwamba akatokea. Maana anajiita mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Sasa baadaye anawauliza Waebrania, kwani mnasemaje kwa habari ya Kristo? Kwani ni mwana wa nani? Wakasema mwana wa Ibrahim, mwana wa Daudi. Akamwambia, kwa nini Daudi katika roho amuite Bwana? Yaani mtoto anaitwaje Bwana? Umeelewa vizuri hapo? Yesu alikuwa anafunua siri hii kwamba yeye alikuwa ni nani. Ndio maana nakwambia watu leo wamepotoka kwa sababu wanajaribu kuyasoma maandiko kwa kutumia nini? Akili ya physics na chemistry, akili ya kusoma historia. Maandiko haya hayafunguliwi kwa akili hii. Ni bila shaka lazima iwe ufunuo Bwana. Bila shaka lazima Bwana afunue. Hamna namna nyingine. Na ukitaka kuona, fungua Mwanzo. Angalia ufanano mwingine ambao Mungu alikasirika kwa sababu kanuni yake ilikuwa inafutwa. Angalia alichokifanya. Fungua Mwanzo. Mimi nampenda Mungu kwa sababu yani ana akili zilizo, yani ana akili sana, ana akili sana. Ana akili? Ana akili sana. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 38. Nisomee tu Mwanzo 38 mstari wa kwanza.
Ikawa wakati ule Yuda akashuka kutoka kwa ndugu zake, akamfikia mtu Mwadulami, jina lake Hira. Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani, jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake, naye akapata mimba, akazaa mwana, akamwita jina lake Eri.
Eri, umeona hapa? Akazaa mtoto anaitwa nani? Eri. Endelea, eh? Angalia mchoro wa Mungu anakuanzia mbali.
Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita jina lake Onani.
Onani, yes.
Akaendelea, akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwapo huko Kezibu alipomzaa. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Eri, Tamari, yes.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamua. Yuda akamwambia
Hapo hapo akamuua. Sasa Eri amekufa, hana mtoto. Angalia tukio linalokuja sasa.
Kwa nini? Mungu alikuwa anachora mchoro wake, sawa eh? Wa ufanano. Ndio maana unaona kwenye Torati ya Musa Mungu akaleta sheria, yes, kutaka kuleta jawabu la jumla kuelekea kuja kwa Yesu ambaye ni mfano tu anafananishwa. Umeelewa vizuri hapo? Endelea eh?
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipo
Hapo hapo usiendelee. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Onani alikataa. Kuna tukio hapo utaenda kusoma mwenyewe na utaona kilichotokea, sawa eh? Utaona alifanya ile kwa sababu Mungu akakasirika, akamua nani? Akamua Onani. Kwa nini? Alikuwa anakataa kuleta ufunuo wa ufananisho wa Kristo. Na nielewa teule. Ndio maana nawaambia pasipo shaka Yesu alikuja kwa mfano, alifananishwa tu. Yeye ndiye Mungu mkuu wakati wote. Ndio maana alipomaliza haya mambo manne akayaacha ndani ya nini? Ya kanisa, kama alivyofanya pale mwanzo kwenye Agano la Kale. Yesu akarudi kuwa Bwana wa mabwana. Kwa nini? Lazima azalishe mabwana, sawa eh? Na lazima huyu Yesu lazima azalishe majemedari. Huyu Yesu lazima azalishe makuhani. Huyu Yesu lazima azalishe wafalme. Ndio maana tunasema sisi ni tunaitwa kufanyika kuwa nini? Makuhani na wafalme katika ufalme wa Yesu Kristo. Unaona leo vizuri? Yeye sasa anakuwa Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu na nani? Mfalme wa wafalme. Huyu ni Yesu ambaye tunazungumza habari zake. Mnanielewa wateule wa Bwana? Mmelipata hilo? Usipitwe hapo. Usifanye nini? Lisikupite, sawa eh? Lisi? Kwa unaona Yesu anafananishwa tu na nani? Na nani? Na mwana wa Daudi. Sawa eh? Ndio maana hata kuna maandiko mengine ukisoma anaitwa, mfano wakati anaenda Yerusalemu wakamwita Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Yesu alifananishwa tu na mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Yeye alikuwa mwamba mwenyewe amevaa mwili, anakuja kutengua formula. Kwa sababu yeye alikuwa Yehova, mimi ndiye, mimi ni niko, mimi ndimi Yehova au Mungu mwenye nini? Mwenye rehema au Mungu Mwokozi. Mnanielewa vizuri hapo? Wateule mnaipata hapo? Na yeye kwenye Agano Jipya anafanya vile vile kama alivyofanya Agano la Kale. Anafanya vile vile, sawa? Nataka niwaonyeshe ile siku ya Bwana na ule utawala wa miaka 1000 unaokuja ambao Adamu alikuwa nao kule, sawa? Yesu yuko hivi, anafanya hivi yeye. Huu ni ule mraba, sawa? Adamu, wewe sasa ambao unarudi mahali pako unarejeshewa nini? Ufunuo? Ufunuo wa ujumbe. Sawa eh? Unarejeshewa uzima wa Mungu. Unarejeshewa kuitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Na la unarejeshewa kuitwa nani? Mtawa au mfalme mdogo. Mfalme nani? Alafu Yesu anakufunga kwenye ule mraba wa yeye sasa anakuwa Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, alafu anakuwa nani? Mungu wa miungu, na yeye anakuwa nani? Mfalme wa falme. Yesu, Yehova mimi niko. Yehova mimi ndimi. Yehova mimi ndiye Mungu mwenye rehema aitwaye Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu na nani? Mfalme wa wateule. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Wateule mnanipata? Na hii bila shaka utaipata kwenye Ufunuo. Huu mchoro ulioona huu. Umeona huu? Huu bila shaka unaupata, tumeonyesha ule Agano la Kale, na huu bila shaka unaupata kwenye kitabu cha Ufunuo sura 21. Fungua Ufunuo 21 mstari wa 9 mpaka 14.
Akaja mmoja wa wale malaika saba.
Amina.
Waliokuwa na vile vitasa saba.
Amina.
Vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho.
Amina.
Naye akanena nami.
Amina.
Akisema, Njoo huku.
Amina.
Nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu.
Amina.
Yerusalemu.
Amina.
Ukishuka kutoka mbinguni.
Amina.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Wenye utukufu wa Mungu na mwangaza. Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, Safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Baki asilimia 20.
Amina.
Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi
Hapo hapo. Umeona huo? Yohana anaona hiki hapa. Sawa eh? Akaona ule mji huku milango mingapi? Huku mingapi? Na hapa mingapi? Na hapa mingapi?
3.
Umeelewa vizuri hapo? Alafu anasema haya ilikuwa ni majina ya yale makabila 10 na ngapi? 12 ya Kiebrania. Yaani maana yake ni mchoro wa agano la kale. Alafu Yesu anaufunga hiyo siri, anaifunga kwenye mraba wake ambao ndio ule ukuta unaofunga mji. Umeelewa vizuri hapo? Mnanielewa vizuri? Ambao huu mkuta una misingi mingapi? 12. Sasa utapata tafsiri hii. Fungua nyingine hapa. Kuwe na utulivu kidogo wateule. Angalia hapa. Tafsiri utakayoipata ni hii hapa. Tunaichukua Agano la Kale. Sasa utapata hivi. Sawa eh? Utapata hivi. Sawa eh? Alafu utapata, umeelewa vizuri? Hii ni agano la nini? Agano la Kale, na hili agano nini? Agano nini? Kwa hiyo unachukua ule mraba wa Agano la Kale, uchukue na agano unganisha, utapata kitabu kilichofunguliwa. Yaani hii ni Biblia iliyofanya nini? Iliyofunguliwa. Sawa eh? Huku unapata kanuni ya maumbo, huku unapata kanuni ya nini? Ya roho. Umeelewa vizuri? Ni kitabu kidogo kilichofunguliwa pasipo shaka yote, ambayo hiki kitabu ndio hilo jina ambayo ni nani? Ni Yesu. Mnanielewa vizuri? Kwa jina la Yesu ni Biblia yako ulio nayo. Pasipo shaka yote, jina la Yesu ni Biblia, ni Biblia ulio nayo. Ni jina la Yesu. Kwa nini? Inamleta Yehova Yesu, Yehova mimi niko, mimi ndiye, I mean Yehova mimi niko, Yehova mimi ndiye, Yehova mimi ndiye Mungu mwenye ghadhabu akitembea juu ya nguzo ya moto. Akatoka akachukua mwili huyo hapa akaja hapa, sawa? Anakuwa ni Yesu, Yehova mimi ndiye, mimi ndimi, umeona? Mimi niko, sawa? Yehova mwenye nini? Au Mungu mwenye rehema kwa ajili yako. Huyu hapa ni kitabu kidogo kilichofunguliwa. Ni Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Fungua Ufunuo 10:1 mpaka 7. Tusomee hapo.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni.
Amina. Amina.
Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake ulikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika.
Hapo hapo unamwona yule malaika anakuja, uso wake ni kama jua, sawa? Amevikwa wingu. Wingu niliwaambia ni ushuhuda wa maandiko, sawa? Yaani atazungukwa na ushuhuda wa maandiko na ufunuo wote. Maandiko yanasema atakuwa na kitabu kidogo. Sasa mguu wake wa kuume aliweka juu ya bahari na mguu wa kushoto juu ya nini? Juu ya nchi. Alafu atakuwa na kitabu kidogo fanya nini? Kimefunguliwa katika mkono wake wa kuume. Kitabu kidogo kime nini? Mkono wa kuume ni mamlaka. Yaani Mungu atakuja na mamlaka, ataleta ufunuo ule ule wa Adam. Ndio hichi kitabu kidogo, ndio hichi hapa ambacho Mungu anakileta. Siku ile mliona kitabu kidogo kimefunuliwa kwa njia ya bendera ya Israeli. Bado inathibitisha Ufunuo 10 itatokea katika siku za mwisho. Pasipo shaka yote. Ni hicho hapa kitabu kidogo kimefunguliwa, ndio hicho tunakichukua. Ambacho ndio hilo jina la Yesu. Tumetoka kutoka kwenye utawala wake kupitia bendera ya Israeli. Sasa tunaonyesha kupitia nini? Jina lake, yes. Ndio leo tunamchora, ni ujumbe ule ukiuangalia ni mwendelezo, lakini una namna nyingine kabisa katika tafsiri na kujua mamlaka ya Kristo kwamba Yesu ni nani. Wateule mnaipata hapo? Wateule mmenielewa hapo? Pasipo shaka unaipata Ufunuo 10:1 mpaka ngapi? 1 mpaka 7. Kitabu kile kidogo kimefunguliwa. Na niliwaambia ile mguu wa kuume juu ya nguzo Amini juu ya bahari, yule nguzo ile juu ya bahari iliwaambia ulikuwa ujumbe wa William Marion Branham, yule na Elia awamu ya kwanza katika nyakati mbili, amini katika nyakati za mwisho za kanisa. Niambia nyakati ya saba ya kanisa itakuwa na ujumbe huu. Hao wote watakuwa ni Elia. Elia wa kwanza alishatokea, anaitwa William Marion Branham mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Ujumbe wake alihubiri wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni ujumbe wake ulikuwa ni mfano wa nguzo ya moto mguu wa kuume uliokanyaga juu ya bahari. Na bahari niliwaambia ni mkusanyiko wa dini na madhehebu. Na hiyo vizuri. Anasema mguu wa kushoto ulikuwa juu ya nchi, nchi ni siasa za ulimwengu. Kwa hiyo Elia awamu ya pili katika siku za mwisho, yaani wale Elia wawili, sawa, ambao ni kuna ujumbe unasema Elia wa awamu ya nne na awamu ya ngapi? Ya tano. Branham alikuwa ni Elia awamu ya nne. Elia awamu ya kwanza alikuwa Elia Mtishbi, sawa? Elia awamu ya pili alikuwa Elisha. Elia awamu ya tatu alikuwa Yohana Mbatizaji. Elia awamu ya nne alikuwa William Branham. Elia awamu ya tano ni huyu ambaye tunamsubiri sasa hivi. Bila shaka atakuja na hiyo Ufunuo sura ya 10. Ataleta ujumbe ambao ujumbe wake utakuwa unajikita kwenye hicho kitabu kidogo kidogo kilichofunguliwa. Hicho hapa ni Biblia yote imeletwa kwenye kitabu kidogo kilichofunguliwa. Hicho hapa. Tumelewa tunakiangalia hicho kitabu kwa njia ya jina la Yesu. Umeelewa vizuri? Ni hapo Ufunuo sura ya 10. Na anasema alipoapa, alipolia kama simba ungurumavyo. Alipolia ngurumo saba. Ngurumo saba ni huo ufunuo. Ufunuo mzima, sawa eh? Umeelewa vizuri? Wa ukombozi wa mwanadamu wote. Huo hapo Mungu anaendelea kuufunua. Bila shaka yote itatokea. Wateule mnaelewa? Sasa tunaenda kwenye connection nyingine ili muelewe siri hapa, sawa? Sasa huyu Yesu alipokuja, alikuja pia na majina yafuatayo. Aliitwa hivi. Aliitwa hivi. Aliitwa Yesu. Yesu nani? Aitwaye Kristo. Aitwaye nani? Kristo au Masihi? Masihi. Hiyo ndio ilikuwa jina la kwanza. Aliitwa nani? Yesu aitwaye Kristo. Shikeni hiyo, tunaenda kwenye connection ya Kristo sasa. Yaani tunaenda upande wa pili, sawa, wa hilo jina. Yesu alipokuja, tumeshaona matafsiri ya Yesu kutoka Agano la Kale kuja jipya. Sasa tunamchukua huyu Yesu aitwaye Kristo au Masihi, jina lake la kwanza. Mnanielewa teule?
Amen.
Huyu Yesu, sawa eh? Namba 2, sawa eh? Aliitwa Yesu mfalme. Nani? Yesu nani? Aliitwa Yesu mfalme. Jina la ngapi? Aliitwa nani? Yesu nani? Mfalme. Soma maandiko unaona mpaka anawekea anwani pale, Yesu mfalme wa Waebrania, mfalme wa Wayahudi, umeelewa? Mfalme wa Israeli. Kwa nini aliitwa Yesu mfalme? Nanielewa? Tunaenda kumchora huyu Yesu taratibu, tutamuelewa. Yesu alipokuja, sawa, akaitwa, sawa, jina lingine akaitwa namba 3, akaitwa Yesu nani? Bwana Yesu nani? Hivi mnaelewa? Akaitwa Yesu Kristo Masihi, akaitwa Yesu mfalme, alafu akaitwa Yesu nani? Bwana. Ndio maana sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu, umeelewa? Yesu aliitwa nani? Aliitwa Bwana pia. Haya, tunaenda jina lingine. Namba 4. Namba ngapi? Yesu aliitwa nani? Aliitwa nani? Aliitwa nani? Aliitwa Mungu. Kwa ya kwanza Yesu aliitwa Kristo au nani? Masihi au mpako mafuta. Mbili, Yesu aliitwa Yesu Bwana. Tatu, Yesu akaitwa nani? Yesu mfalme. Nne, Yesu akaitwa nani? Yesu Mungu. Sasa tunataka tuthibitishe haya, tuyaone pasipo shaka yoyote. Umeelewa vizuri? Alafu tukimaliza hapa sasa ndio tunakuja sasa tunaitwaje kwake, sawa eh? Ili mpate jawabu sahihi kabisa kutoka Bwana pasipo shaka yote. Umeelewa vizuri? Sasa tunaanza hivi, tunalipanga hilo jina katika namna ya mraba. Sogeza juu kidogo. Tunapanga ule mraba wetu, sawa? Lile umbo la mraba. Huku Huyu ni Yesu. Huku andika Bwana. Andika nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni nani?
Bwana.
Hapa chini. Sawa eh? Hapa wapi? Chini. Sawa eh? Hapa andika Kristo. Andika nani?
Kristo.
Au Masihi? Yesu ni Kristo. Hivi mnanielewa? Hapa andika Mungu. Andika nani? Yesu ni Mungu. Hivi mnanielewa? Na hapa juu andika nani? Yesu ni mfalme. Mnanielewa? Kwa Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Ni Kristo. Yesu ni nani? Ni Mungu. Na Yesu ni nani? Ni mfalme. Sasa tuone kwa mujibu wa Biblia. Funguo wa Filipi 2 sura mstari wa 10 wa 9 au ni wa 10 na wa 11. Some.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Kwani Yesu ni nani hapa?
Bwana.
Umeona hii jina? Hapa sio mimi, ni Biblia. Mimi naleta formula kwa njia ya ufunuo Bwana. Yesu ni Bwana. Umeelewa? Yesu ni nani? Ni Bwana. Huyo hapo. Paulo anawaambia Wafilipi na anawaambia kanisa lote la wakati nyakati zo kwamba Yesu ni Bwana. Pasipo shaka yote ni Bwana. Fungua Yohana Mtakatifu sura ya 13 anza mstari wa 12 na wa 13. Inasemaje?
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Sikia hapo. Ninyi mwaniita mimi mwalimu na Bwana, na ndivyo nili. Yesu ni Bwana. Hamna namna yote ya kumtenganisha. Yesu ni nani? Ni Bwana. Yes. Ninamtoa sasa, namleta kwenye udhihirisho ili uone mamlaka ya jina la Yesu linavyofanya kazi toka enzi ya Agano la Kale mpaka Jipya. Yesu ni Bwana. Tumeona maandiko na sio hayo, yako mengi yanayothibitisha Yesu nani? Ni Bwana. Yesu ni Bwana. Fungua Ufunuo sura ya 16 mstari wa 7. Yesu ni Bwana. Bila shaka hii. Hakuna namna.
Nikasikia hiyo madhabahu ikisema, naam, Bwana Mungu Mwenyezi.
Hapo hapo. Umeona jina Bwana? Umeona ya Bwana? Sasa chukua hiyo Ufunuo 16:7 unganisha na Ufunuo 22:16. Nani kwanza anasema hapo? Huyo Bwana ni nani? Fungua
Mimi Ufunuo 22:16.
16, yes.
Mimi Yesu nimemtuma Yesu.
Hapo hapo mimi Kwa hiyo wa Ufunuo 16:7 ni mimi nani? Yesu. Mimi ndiye. Mimi ni niko. Mimi ndimi. Huyo hapa nawaletea hesabu hizo. Unamwona Yesu ni nani? Ni Bwana. Yesu ni nani? Ni Bwana. Huyo hapo. Tunataka kumuona Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Ndio maana Yesu anawauliza Waebrania, mwasemaje kuhusu Kristo? Ile tumeona kwenye Mathayo Mtakatifu sura 22 mstari wa 41 mpaka 45. Mjadala wake na Mafarisayo, sawa eh? Alikuwa anaeleza siri hiyo kwamba yeye ni nani. Umeelewa vizuri? Kwamba yeye ni nani? Kwa hiyo tunataka kumuona huyu Yesu ni Kristo. Umeelewa? Yesu nani? Ni Kristo. Kwa nini Kristo? Yaani kwa nini aitwe Kristo? Niliwaambia neno Kristo maana yake ni Mungu alikuwa ndani ya ule mwili kwa 100%, na Mungu ni roho. Kwa roho ya Mungu ilikuwa ndani ya ule mwili, ndio maana ikaitwa Kristo. Ni Mungu pamoja na watu wake. Sisi leo tunaitwa Wakristo, yani Wakristo kwa sababu yule roho wa Mungu akiingia ndani mwako ndiye anakupa nafasi ya kuitwa Mkristo, kuwa sehemu ya kiungo cha ule mwili wa Kristo.
Sio kwa njia ya kanisa ulio nalo, kwa njia huyo Roho. Unaelewa vizuri hapo?
Ndio.
Kwa yule Roho anapokuja ndani yako, ndio maana unakuta leo hii Roho Mtakatifu anakuja kwetu kwa sehemu. Kwa sababu akija kwangu kwa utimilifu kama alivyokuwa kwake, manake mimi nakuwa Kristo. Hatuwezi kuwa na mamungu miungu wangapi? Wawili kwenye ufalme, hakuna. Ndio maana ule mwili ule yeye alikuwa kwenye asilimia zote za kiungu. Alafu sisi tunapata hiyo roho kwa sehemu ili kuutengeneza ule mwili, ili yeye kumfanya bado kuendelea kuwa nani? Kuwa ndiye Mungu katikati yetu. Sasa tunataka kuona hii. Huyu Kristo huyu ni nini? Fungua kitabu chako. Umeelewa vizuri? Fungua Biblia yako vizuri sana. Fungua waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 11. Fungua.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonyeshwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
Hapo panatosha. Angalia hapa, Petro anawaambia watu kwamba manabii walitamani sana kuona zama zile ambazo Yesu alikuwa. Kwa hiyo anasema Roho wa Kristo. Unaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo manabii wa Agano la Kale walikuwa na roho wa nani? Wa Kristo. Umeelewa vizuri? Sasa kama walikuwa na roho wa Kristo, Kristo ni nani? Wateule. Kristo ni nani sasa? Umeelewa vizuri hapo? Kama manabii wa Agano, rudi hapo, anza 10 na 11. Hiyo waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Hebu isome hapo.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo.
Ulioonywa na nani?
Na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Roho wa nani? Endelea. Aliyekuwa ndani ya nani? Ya manabii.
ya manabii.
Sasa nawauliza, kama Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii wa Agano la Kale, Yesu ni nani? Ndio huyu namchora hapa. Ndio maana nakwambia Yesu aliitwa nani? Bwana. Na Yesu aliitwa Kristo. Kwa nini? Mungu alikuwa ndani ya ule mwili kwa 100%. Pasipo shaka yote. Haya, tutamchora mtamuona hapo. Toka hapo. Nenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 7. Hebu soma hapo.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda, ndio.
Ndio, endelea.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu.
Hapo hapo unaona eh? Kwa Yesu huyu anaitwa Roho nani? Amini anaitwa huyu Yesu anaitwa simuona hapa anatajwa Roho wa Yesu au Roho nani? Wa Kristo. Bwana nataka niunganishe hilo andiko ili msije mkachanganya, sawa? Unapoona Roho wa Yesu ndio huyo Roho wa Kristo, ni huyo moja. Umeelewa vizuri? Sasa angalia hapa. Sasa toka hapo nenda kwenye Warumi. Warumi sura ya 8. Anza mstari wa 8 na mpaka wa 10. Hebu tusomee hapo.
Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Sikia hapa. Wale waufuatao nani? Lile umbo nililokuambia, kwa njia ya umbo. Umbo lilitenda la hakuna mwanadamu anaweza kuokoka kwa njia ya umbo. Hivi mnanielewa? Endelea eh?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili.
Hapo inataja Roho wa nani? Roho wa Mungu, sawa eh? Endelea.
Bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo.
Sikia hapo. Huku juu anataja Roho wa Mungu, chini anataja Roho wa Kristo. Kwa hiyo Roho wa Kristo ni Roho wa nani? Hivi mnanielewa teule? Mmemwona huyu Yesu aitwa nani? Kristo.
Kristo.
Nenda hiyo Yohana, hiyo Warumi 8 mstari wa 14. Somea hapo.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wote wanaongozwa na Roho wa nani? Kwa lugha nyingine unaweza kusema wote waongozwao na Roho wa Kristo ni wana nani? Wana wa Mungu. Umeona hiyo formula hii? Kwa Yesu aliitwa nani? Aliitwa Kristo.
Kwa nini? Mungu alikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Fungua Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 19. Tunataka tuunganishe muone hiyo formula namna inavyokuja katika hesabu za Bwana. Umeelewa eh?
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Kwani Mungu alikuwa ndani ya nini? Na nimekwambia Mungu ni roho. Kwa hiyo roho alikuwa ndani ya nani? Huyo hapo na wacholeni. Ndio maana anaitwa Yesu Kristo kwa sababu jina Kristo cheo chake ni kutokana na utimilifu wa Mungu ndani ya, ndio maana akaitwa Kristo. Ndio kwa sababu ile roho ikiwa ndani kwa utimilifu, Kristo inakuwa ndio siri za ufalme wa Mungu. Mnanielewa teule? Bila shaka yote ni siri za Mungu. Na nikamwambia Yesu aliitwa nani? Aliitwa Mungu. Aliitwa nani? Mwana wa Mungu alifananishwa tu. Lakini yeye alikuwa Mungu mkuu. Fungua Biblia yako, fungua Yohana Mtakatifu 20 mstari wa 24 mpaka 30. Tunataka kumuona Yesu ni Mungu.
Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana.
Sikia hiyo, wamemwona nani?
Bwana.
Muona hiyo? Wamemwona Bwana, endelea.
Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Kwa nini hapo ametajwaje hapo? Tomaso akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu aliitwa nani? Wateule mpo? Fungua kitabu cha Tito, waraka wa Paulo kwa Tito, mstari wa sura ya pili. Anza mstari wa 10 mpaka wa 15. Hebu tusomee vizuri hapa.
Wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema.
Hapa anaongea na kanisa, sawa eh? Hapa alikuwa anaongea na vijana au wale vijana walioajiriwa na mabwana zao, sawa eh? Ndio Paulo anasema lazima muvae mwenendo wa Kristo, kwa sababu ili tuyapambe mafundisho ya Yesu. Leo kanisa limeshindwa kwa sababu halina fundisho, kwa mapambo ya Kristo hayapo tena. Umeelewa vizuri eh?
Wasiwe waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Maana neema ya Mambo yote.
Mungu pamoja katika nini? Ni Yesu anatajwa Mungu katika mambo yote. Endelea.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi.
Kwani Mungu mkuu hapa ni nani? Wateule mnanielewa? Kwani hapo Mungu mkuu ni nani? Kwa maandiko yanathibitisha, mitume walithibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Sasa kama Yesu ni Mungu mkuu, Mungu mwingine yuko wapi? Ndio maana nakwambia ile Ibrahim, mwana wa Adam, mwana wa Ibrahim, mwana Mwana wa Mungu na mwana wa nini? Wa Daudi, alifananishwa tu. Sawa? Yeye alikuwa ndio mwamba mkuu mwenyewe Yesu Kristo. Mungu wakati wote, Mungu wakati wote. Unaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unaona pasipo shaka Yesu alitabiriwa kuwa yule nani? Alikuwa nani? Alikuwa nani?
Mungu mkuu.
Alikuwa Mungu mkuu mwenyewe. Hiyo huwezi kukana, umeelewa? Hakuna mtu anaweza kukana jambo hilo. Nani anaweza kulikana jambo hilo? Wateule. Nani anaweza kukana jambo hilo? Huwezi kukana. Na unaona Yesu aliitwa mfalme. Hii utaipata. Unaona wanagongelewa pale akiwa msalabani, wanaenda kugonga ile anwani ya Yesu, sawa eh? Mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Yesu aliitwa mfalme. Na ndio maana maandiko yanathibitisha kwamba yeye ni nani? Ni Bwana wa mabwana na mfalme wa Bwana wa mabwana na nani? Mfalme wa wafalme. Fungua kitabu cha Ufunuo tuone ili tuunganishe kabisa ili tupate jawabu la jumla, sawa eh? Jawabu la nini? La jumla ili watu waelewe kwamba Yesu bila shaka wakati wote alithibitisha mambo hayo. Umeelewa vizuri? Okay, fungua Ufunuo sura ya 17 mstari wa 14. Hebu tusomee hapo.
Hawa watafanya vita na mwana kondoo.
Watafanya vita na mwana Ehe.
Mwana kondoo. Na mwana kondoo atawashinda.
Mwana kondoo atafanyaje? Ehe.
Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Ehe. Wewe unaamini kabisa kwamba Yesu ni nani? Kwa sasa unapata ile jawabu la jumla kwamba Yesu ni Bwana. Yesu ni Kristo. Yesu ni Mungu. Yesu ni mfalme. Mungu mwingine yuko wapi? Wateule, mmeona hizo jawabu eh?
Ndio.
Mmezipata vizuri? Eh? Yaani unaona kabisa yale majina yote yanatajwa yenye siri kuu ya ufalme pasipo shaka yote. Bwana anathibitisha. Sawa eh? Kwa hiyo unaona tumethibitisha kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Nimekupa maandiko. Yesu Kristo ni Kristo. I mean Yesu ni Kristo. Tumeona Yesu ni nani? Ni Mungu. Tumeona Yesu nani? Ni mfalme. Maandiko yote yanathibitisha pasipo shaka yote. Umeelewa vizuri? Na hakuna namna yote mtu anaweza kukana. Wateule, mnanipata vizuri? Sasa Yesu sasa kwa sababu ana hivyo vyeo vingapi? Vinne vyote. Ni lazima atengeneze mraba sasa. Atengeneze kitu kinaitwa nini? Aite ufalme sasa. Aite nini? Ufalme. Pasipo shaka sasa tumeshaona ile China yenyewe na mamlaka yake na namna Mungu anavyofanya kazi yake, sawa? Sasa lazima aite mamlaka. Sasa mamlaka yake ni lazima akusanye kizazi chake kutoka kwenye pande ngapi? Pande ngapi? Pande nne. Pande ya kwanza, pande ya pili, pande ya tatu na pande ngapi? Pande nne. Ndiko pale Yesu unaona alipotokea kama Mungu mkuu aliyekuja kutoa dhabihu ya msamaha wa dhambi. Yesu akazungukwa na Mathayo nani? Mathayo mtakatifu. Niliwaambia wale ambao mkuwepo, Yesu maandiko vitabu vinne viliandika maisha yake. Na vile vitabu katika historia ya Biblia ndio vinaitwa mtakatifu. Havikuandikwa kwa bahati mbaya. Kwa sababu aliye mtakatifu ni Yesu, sawa eh? Yesu ndiye mtakatifu, sawa eh? Yeye ndiye mtakatifu. Sasa huyu Yesu alipotokea katika ule ufalme wake akazungukwa na Mathayo mtakatifu. Akazungukwa na nani? Marko mtakatifu. Akazungukwa na Luka nani? Luka mtakatifu. Na Yohana nani? Yohana mtakatifu. Unaona wenye uhai wangapi hapa? Wanne. Na niliwaambia Musa kwenye Agano la Kale aliwapanga Waebrania katika mraba na akaweka Waebrania katika pande ngapi? Nne.
Nikakwambia upande wa mashariki yalikuwa makabila mangapi? Matatu. Hapa chini yaliwekwa makabila mangapi? Matatu. Na hapa yaliwekwa makabila mangapi? Matatu. Na hapa makabila mangapi? Hapa Yuda alikuwa ndiyo mkuu. Umeelewa vizuri? Hapa Reuben alikuwa nani? Mkuu. Hii beramu ya mashariki Yuda alikuwa mkuu. Beramu ya kusini. Umeelewa vizuri? Hapa kusini, sawa? Hii ni kwa mujibu wa kitabu cha Hesabu sura ya pili, sawa? Hesabu sura ngapi? Utasoma Hesabu sura ya pili yote. Inataja mgawanyiko na namna Musa alivyopanga Waebrania katika nini pande ngapi? Zile pande nne, sawa? Wakiwa jangwani. Kwa hapa chini kwenye beramu ya kusini akawekwa Reuben kuwa mkuu. Upande ile beramu ya magharibi akaweka Ephraim kuwa mkuu. Na hapa juu beramu ya kaskazini akawekwa nani? Dani kuwa nani? Kwa Yuda akaongoza makabila mangapi? Mawili ya Isakari na Zabuloni. Reuben beramu ya kusini, hii ilikuwa beramu ya mashariki. Sawa? Yuda akawa mkuu, akaongoza Isakari na Zabuloni. Reuben akawa ni mkuu wa beramu ya kusini, akaongoza makabila ya Simeon na Gadi. Ephraim akawa mkuu wa beramu ya magharibi, akaongoza makabila ya Manase na Benjamin. Na hapa Dani akawa mkuu kwenye beramu ya kaskazini, akaongoza makabila mawili ya Naftali na Asher. Kwa unaona kabisa wale nne kujumlisha nane unapata ngapi? Kwa sababu mbili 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 mara nne ngapi? Nane. Nane kujumlisha Yuda, Reubeni, Ephraim na Dani nne. Kwa nne kujumlisha nane unapata ngapi? 12. Unaona mraba ule? Umeuona? Yesu anakuja katika formula ile ile. Huku akaweka mwenye uhai mfano wa simba. Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Akamweka wapi? Simba upande huu. Hapa chini akaweka ndama. Akaweka nini? Mwenye uhai mfano wa ndama. Hapa akaweka nani? Mwenye uhai mfano wa mwanadamu. Na hapa akaweka mwenye uhai mfano wa nani? Wa tai. Sasa angalia. Kwa nini simba? Umeelewa vizuri hapo? Kwa nini ndama? Kwa nini mwanadamu? Na kwa nini tai? Mnanielewa? Musa anatengeneza niliwaambia Musa aliandika vitabu vingapi? Vitano. Kitabu cha kwanza weka hapa katikati, ni kitabu cha Mwanzo kiweke hapa katikati. Kiwa hapo weka Kutoka. Sawa? Huku weka kitabu cha Kutoka. Mwanzo inakaa hapa kati. Yaani chora hapa katikati weka Mwanzo. Na huo Mwanzo ni Yesu. Sawa eh? Hapa weka kitabu cha Kutoka. Hapa weka kitabu cha mambo ya la. Hapa weka kitabu cha Hesabu. Na hapa weka nini? Torati. Sasa angalia, simba ni Kutoka. Yohana anaona simba, Musa anaweka Kutoka. Kwa nini simba? Yesu ni kabila simba wa kabila la Yuda. Akija akileta ujumbe kwako lazima utoke kwenye dhambi. Unaona tafsiri ya Kutoka eh? Unaiona? Kwa simba akija lazima utoke. Simba wa kabila la Yuda akija lazima afanye. Ndio mahali kokote simba akiunguruma hakuna mtu atakaa. Hapa kiunguruma kila mtu atatoka na njia. Yaani akatokea simba hapa akaunguruma hapa hakuna mtu atakayekaa. Kwa hiyo nabii anaona simba katika lugha ya kinabii. Musa anaweka Kutoka. Nabii anaona ndama. Musa anaweka mambo ya nini? Ya Walawi. Na nikamwambia mambo ya Walawi ndio kitabu cha dhabihu. Leo zuri hapo. Yohana kwenye Ufunuo 4:1 mpaka 8 anaona mfano wa mwana wa Adamu. Musa anaweka hesabu. Kwa sababu mwana wa Adamu ni hekima, ni hesabu. Yohana anaona tai. Musa anaweka Torah. Tai ni nabii, na nabii hujiliwa na ujumbe. Musa alikuwa nabii, alijiliwa na neno kwa njia ya sheria. Unaelewa vizuri hapo? Kwa unaona kitu ni kile kile kile. Sasa Yesu anapouleta ufalme wake. Umeelewa vizuri? Anapoleta nini? Ufalme wake kwa watu. Lazima awaite watu, na wote tukiitwa tunaitwa kwenye ule mwili wa Kristo. Sasa hapa ndo nataka tuweke connection kidogo ili mlipate hapa. Sawa? Weka la mwisho. Pandisha tu. Sawa eh? Nataka hapa mpate jambo hapa. Yesu sasa alitoa dhabihu ya ule mwili uliitwa nini? Uliitwa nini? Uliitwa Kristo. Umeelewa vizuri? Kristo ni nini katika ufalme? Umeelewa vizuri hapa? Kristo maana yake ni mwaliko, mwaliko wa wateule kurudi mahali pao. Mahali wapi? Pao, kwa njia ya ufunuo. Kristo ni mwaliko wake. Yesu Kristo huyo hapo.
Mnanielewa? Na ndio maana ule mwili ule Yesu aliuita Kristo, alafu akauita kondoo, mwana kondoo. Ndio maana nikamwambia alikuja kwa namna ya mfano, alafu akausulubisha ili aondoe uadui, ili wewe urudi mahali pa. Umeelewa vizuri hapo? Ili urudi mahali pako. Wateule, mnanielewa vizuri? Mnanipata hapo? Lazima alete hicho kitu katika hatua zake. Ndio maana ule mwili sasa, angalia hapo nini kilitokea. Lete nyingine hapo. Nini kilitokea? Nataka mpate hii tafsiri, sawa? Muone Mungu pamoja na watu wa kati ya Yesu na Kristo, yani ile jina Yesu na Kristo. Nimewambia Kristo ni mwaliko, sawa eh? Wa Mungu kuwarejesha watu wa mahali pao. Na nielewa vizuri? Ndio maana aliitwa Kristo au Masihi au mpako ma. Kwa nini mpako mafuta? Kwa sababu ya lile, kwa ajili ya lile yani kwa ajili ya yule roho aliyoko ndani yake. Sasa iko hivi. Iko hivi. Niliwaambia Mungu ni nani? Ni roho. Alafu Mungu akachukua umbile. Umbile? Hivi mnaelewa? Na ili umbile liliitwa neno la Mungu. Mnaelewa vizuri hapo? Mungu ni roho na nini? Na umbo. Twende vizuri hapo. Sasa Mungu roho akiwa kwenye agano la kale, akiwa kama roho, sawa eh? Akatumia maumbo kuchora siri za rohoni. Mungu alipokuja agano jipya akachukua umbo, sawa eh? Umeelewa vizuri? Akatoka kwenye maumbo anaenda roho. Unaona vice versa eh? Yaani wakati anatembea na Waebrania akatumia maumbo kuchora nini? Mchoro wa ukombo. Yesu alipokuja anatoa kwenye maumbo anapeleka wapi? Rohoni. Ndio maana ukisoma kule anamwambia Musa, waambie Waebrania watafanya kazi siku 6, siku ya 7 watastarehe. Kwa nini? Ulikuwa ni mchoro, sawa eh? Alafu anamwambia watakula wanyama hawa, hawa hapa wasi takula wanyama hawa wenye kwato wenye mpasuo na wanaocheua. Wale wenye kwato wenye mpasuo hawacheui msile, wenye kwato sio na mpasuko na wasiocheua msi. Walikuwa wanakula wale wanyama wenye kwato wenye mpasuo na wanaocheua, ndio hao akaambia mtakula. Akawapa ndege walio safi na wasio safi. Waebrania wakapewa sheria kwamba walikuwa wanavaa mavazi ya rangi moja. Yaani ulitakiwa uvae kama ni nyeupe uvae nyeupe tupu. Ulikuwa unatakiwa uchanganya rangi. Mungu akawaambia Waebrania, ukijenga nyumba, ukiona kuna ukungu umetokea kwenye nyumba, iliitwa nini? Ukoma wa nyumba. Umeelewa? Ikithibitishwa na kuwa ni ile nyumba ulikuwa unabomoa yote, unatakiwa ujenge upya. Na yale mawe yalikuwa yanatolewa yanapelekwa mbali kabisa. Umeelewa vizuri hapo? Ilikuwa ni sheria kali sana za maumbo. Na Waebrania walishindwa kwa sababu hakuna anaweza kushinda nini? Kushinda umbo, sawa, lililotenda dhambi. Wanadamu wakashindwa, Waebrania wakashindwa. Kwa Mungu akavaa umbo. Alipovaa umbo, sheria za maumbo zote zikafa. Unamwona Yesu siku ya saba ndio anafanya, anaponya watu. Na leo nzuri hapo. Anatoka kwenye maumbo anapeleka wapi roho? Yeye yuko kwenye umbo la maumbo yote lazima yapotee. Yeye alete nini? Ufunuo roho. Ndiko Yesu anatoa injili, sawa, anatoa lile agano la maumbo, analeta kwenye agano la nini? La roho. Wa Mafarisayo wanaambia, mbona watu wako wanakula bila kunawa? Anasema kimtokacho mtu ndicho kinamtia unajisi, sio kimwingiacho. Wakati agano la kale ukila bila kunawa mikono ulikuwa unapigwa mawe, wewe ni najisi. Hivi unanielewa? Mnanipata wateule? Yesu yule anakuja anaambia hapana. Kinachomtoka mtu ndani ndio kinamtia nini? Kinamtia unajisi. Na leo vizuri? Kimtokacho sio kimwingiacho. Kwa Yesu alipokuja akatoa kanuni ya maumbo kwenda kwenye nini? Kwenye roho. Umemwona huyu Yesu? Umemwona huyu? Nikawaambia agano la kale. Naomba hapa tusikilizane vizuri. Agano la kale Mungu alitengeneza mambo matatu makubwa. Nilikwambia Mungu alijifunua kama Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo kwenye agano la kale. Hii kwa mujibu wa Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 na mstari wa 15. Mungu akataja mambo mangapi? Na nikamwambia Ibrahimu ni imani. Sawa eh? Isaka ni msamaha wa dhambi. Yakobo ni nini? Ni uzima. Yalitajwa mambo mangapi? Yesu anakuja kwenye mwili. Kumbuka huyu ni Mungu Roho. Hapa ni Mungu nini? Alipovaa umbo Yesu akiwa msalabani pale, Ametundikwa msalaba. Maandiko yanasema akachomwa mkuki sawa ubavuni. Maandiko yanasema akatoka maji na nini? Alafu la tatu roho ikaacha nini? Kwa hiyo aliacha mama, alifanya mambo mangapi? Matatu. Moja ilikuwa nini? Maji, pili nini? Tatu nini? Roho yake. Mambo mangapi haya? Ibrahim ni imani, maji, sawa? Umeelewa vizuri? Kwa sababu maji ni imani, damu msamaha dhambi, roho ni uzima. Ilibidi roho yule kwa Kristo atoke ili sasa wewe uweze kupata wokovu. Ndio maana alipotoka kuacha ule mwili, Yesu ikaandikwa pale kwamba Yesu amekufa. Maana ni mwili uliacha nini? Naamini ule mwili ukawa umekufa, bali roho haifi. Umeelewa vizuri? Roho hafanyi nini? Haifi. Na nimekwambia Yesu tumemuona hapa ni Mungu roho hafi, bali mwili ulikufa. Siku ya tatu akarejea kwenye nini? Kwenye lile umbo, afa akaliusha. Umeelewa vizuri hapa? Akarudi kuwa Mungu roho yule yule ambaye leo ndo anafanya kazi ndani ya kanisa. Ni Yesu yule yule. Unaona hii tatu juu na tatu wapi? Umeelewa vizuri? Umeona hizi kanuni hizi? Unaona tatu na ukuta? Umeelewa vizuri hapo? Ni Yesu yule yule anafanya vitu vile vile vile, ambaye ni Mungu ambaye habadiliki. Hafanyi nini? Habadiliki. Kwa unaona Kristo ni mwaliko. Na ndio maana tumealikwa kukaa kwenye pande ngapi? Nne. Na ndio maana nikamwambia wakati wa simba. Sawa? Wakati wa simba, mjumbe wakati wa simba alikuwa Paulo na Ireneo. Sawa eh? Wajumbe wawili walikuwa chini ya roho ya Yesu, Paulo na Ireneo. Wakati wa ndama alitokea Martin na Columba. Wakati wa mwanadamu alitokea Martin Luther na John Wesley. Na wakati huu wa mwisho maana tuko kwenye wakati wa saba wa kanisa, na huu wakati wa saba tuko kwenye roho ya tai, maana yake ni nabii. Umeelewa vizuri? Huku lazima Mungu atume Elia wa kwanza na wa pili, ambao hawa maelia wawili ndio yule Elia awamu ya nne na Elia awamu ngapi? Ya tano watatokea katika siku za mwisho. Ambao wa kwanza hiyo Elia awamu ya nne amekwisha tokea. Amefanya nini? Amekwisha tokea sasa hivi tunavyoongea. Ni mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Huyo Elia amekwisha tokea. Umeelewa vizuri? Leo dunia tunasubiri Elia awamu ya ngapi? Ya tano atokee na ujumbe wake. Na ujumbe wake ni lazima ufanane. Yaani ujumbe wake ni ujumbe wa maumbo. Yaani ujumbe wake utarudi mpaka enzi ya Musa. Maumbo yote yaliyochorwa kutoka kwenye Agano la Kale atayaleta kwenye tafsiri ya Agano Jipya, alafu ataletea ndani ya kanisa. Na ndio maana ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe wa mraba. Ni ujumbe ambao Adamu lazima arudi wapi? Pale mahali pake alipokuwa. Ndio maana unaitwa ujumbe wa maachilio. Hii ndio jubilei, jubilei kuu kabisa inatokea leo katika siku za mwisho. Ni ujumbe wa jubilei ambao watu lazima warudi pale Edeni walipokuwa wakiwa na mambo mangapi? Manne. Na hiyo ndio tafsiri ya hilo jina liitwa Yesu Kristo. Kwa Kristo maana yake ni mwaliko wa wateule katika pande ngapi? Nne, watakaovaa mamlaka ngapi? Nne, zile zile ambazo Yesu anazitangaza. Mnaelewa wateule wa Bwana?
Amen.
Mungu awabariki. Jumbe leo bishia. Amen. Bwana awabariki. Tunashukuru. Nimeufupisha kwa sababu kuna vitu niliamua kuviruka. Huko mbele tutauleta kwa namna nyingine ili hicho kipengele ambacho tumekinani kitakuja ndani ya ujumbe mwingine, sawa eh? Lakini.